Hujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu tunapoelekea kutazama mtanange huu wa siku hii ya leo wa Mapinduzi Cup, ambapo mechi ya kwanza Yanga atacheza na Taifa Jang'ombe hapa katika dimba la Amani Stadium, na mechi ya Simba imemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Selem View Academy. Vijana hawa wamechezea bao 2 kutoka kwa mnyama ama wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na Simba kujizolea alama tatu katika michuano ya Mapinduzi Cup. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni mechi ya Yanga wakiwakaribisha Taifa Jang'ombe hapa katika dimba la Amani Stadium. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Kama ndo kwanza hujasubscribe, basi fanya hivyo, bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi. Yanga unaingia uwanjani kwa siku hii ya leo, lakini watakosekana wachezaji wawili lakini watakosekana wachezaji kama watano. Wa kwanza ni Shabani Juma, mwingine Fiston Kalala Mayele, Faisali Toto, golikipa wao Djigui Diarra, pamoja na Yannick Bangala pamoja na Mukoko Tonombe. Wachezaji kama sita watakosekana katika mtanange huu wa siku hii leo, wakiwa wameenda kuitumikia timu za taifa, kuzitumikia timu za taifa kwa ajili ya michuano ya AFCON. Kikosi kinachoanza cha Yanga siku hii leo dhidi ya Taifa Jang'ombe hapa katika dimba hili la Amani Stadium, namba 1 ni Abtwaibu Msheli, huyu kijana kutoka huko Mtibwa Sugar, ametokea Mtibwa Sugar. Lakini namba 2 ni kama kawaida ataanza Dickson Job, namba 3 huyu kijana anaitwa Yasini Mustafa, namba 4 Bakari Mwamnyeto, namba 5 huyu hapa Shaibu Ninja, lakini pia namuona namba 6 Zawadi Mauya, namba 7 Jezi Moloko, namba 8 Khalid Aucho Dokta, namba 9 Heritier Makambo na namba 10 si mwingine bali ni Mukoko Tonombe ama ni Ticha, mwite Ticha. Namba 11 ni Saido Ntiba Nzonkiza. Hicho ndicho kikosi kinachoanza cha Yanga kwa siku ya leo dhidi ya Taifa Jang'ombe hapa katika dimba hili la Amani Stadium. Katika upande wa Mukoko hataanza kwa siku ya leo, badala yake ataanza kijana huyu Crispin Ngushi ambaye ametokea Mbeya Kwanza. Mukoko Tonombe hatakuwepo katika kikosi hiki cha Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe. Hicho ndicho kikosi. Namba 10 atacheza huyo Crispin Ngushi, lakini 11 Saido Ntiba Nzonkiza ama Antibiotic Kilaka huyu, popote pale ukimpanga anaweza kukupigia mipira iliyokufa, mipira ya faulo, kona na ukapata matokeo mazuri kabisa. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo, Yanga wakiwakaribisha Taifa Jang'ombe hapa katika dimba la Amani Stadium. Tunarejea kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ikiwa ni simulizi ya sauti kutoka hapa katika dimba la Amani Stadium, Yanga wakiwakaribisha Taifa Jang'ombe. Hii ni Mapinduzi Cup, tupo visiwani Zanzibar.